Wakazi wa kijiji cha Ndeu, kaunti ya Lamu, wanalalamikia changamoto za kukosa kuunganishiwa umeme licha ya kuwa na stesheni ya kusambaza umeme KENGEN katika kijiji hicho. Kulingana na wakazi hao, umeme wa KENGEN umesambazwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Lamu ikiwemo Hindi, Mpeketoni, Kisiwa cha Amu, ila wao hawana nguvu za umeme kama anavyoarifu Rahma Rashid.
Na ni katika maeneo ya Ndeu, wadi ya Hindi, kaunti ya Lamu, ambapo wenyeji katika eneo hili la Ndeu kwa takriban miaka 12 sasa, licha ya kujengwa stesheni ya KENGEN ya kusambaza moto katika maeneo yote ya kaunti ya Lamu, ila wenyeji hapa umeme kwao ni changamoto, huku wakisalia kuagiza. Pengine kwa mengi tuweza tu kujumuika na baadhi ya wenyeji hapa kutueleza changamoto hii ya kukosa umeme ilivyowaathiri.
Maana kama kuna kitu ambacho kinatuhangaisha sana maeneo yetu ni mambo na stima. Tunahangaika kabisa. Tunaukula kwa macho moto, tunaukula kwa macho, tunauona hivi na macho, tunaukula tu kwa macho. Uko hapo umepita hapo kwangu, hapo kwangu barabarani. Na hata ng'o sipati kuona nayo, hainisaidii chochote. Maana hata watoto saa ingine kusoma wakati wa usiku inakuwa ni shida.
Kusema kweli, kama watu wa hapa area ya Ndeu tuko na visima na tuko na maji. Tunashangaa sana watu wakisema hapa kuna njaa, kuna njaa. Hata tunaomba mbunge wetu kwa nini alitusahau kama wanandeu hapa. Tungewekewa moto tupate kujisaidia na hii stima na maji.
Tulikuja tukaekewa transformer hapa, kisha ikaja ikang'olewa, hatujui ilipelekwa wapi. Tuliambiwa hapa sijui kilomita sijui 200 tutawekewa moto hapa, ati tutakuwa tunajilipia wenyewe. Haikufanyika, ni kuambiwa, tuliambiliwa na hatukufanyiwa. Mpaka saa hii sisi tunang'ang'ana na kununua mabetri, ikiisha unanunua nyingine.
KENGEN ikiwakishwa ile moto kubwa, unaona mtu ndiye amechukua karai ameenda kuoga sababu ya hiyo moto anaitumia. So wanaitumia tu, wanaitumia kwa macho, wakiona imewaka tu wanakimbia kwa bafu kuoga sababu wanaogopa nyoka, wanaogopa nini, vitu kama hizo.
Hii stima tulikuwa tumengojea kwa hamu, kwa sababu kama mimi haswa niko barabarani, naweza fungua kiosk, nikaweka saloon, nikashuka nikapata shilingi yangu mbili, siwezi hangaika, watoto wetu hawezi hangaika nikiwa na hiyo shilingi moja mbili. Kisha kuzidi sana, kumekuwa na wasiwasi. Moto uko hapa KENGEN, mataa yanakuwa ni wasiwasi kwa watu kama wenye wanalima. Inakuwa ni ya kutumulikia, inakuwa pia ni vitisho kukiwa kama taa. Tunasema ni afadhali kuna usalama ya kizima, tunadhani ni kubaya, watu wanaanza kutoroka.
Maswala ya kilimo, elimu ni miongoni mwa mambo ambayo yameweza kuwaathiri wenyeji maeneo haya ya Ndeu kutokana na kukosa umeme majumbani mwao, kile ambacho wameweza kumtaka mbunge wa Lamu Magharibi kwa ushirikiano na shirika la KENGEN kuwavutia moto katika majumba yao ili iwe rahisi kwao kuendeleza shughuli zao za kawaida. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Kaunti ya Lamu.